Kilimo cha mbaazi kusudi tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa hili zao kwamba ni fursa kwa maisha yao ya baadaye. Kwa mfano, nimesema kwamba mbaazi ni zao ambalo lenyewe linafanya vizuri zaidi baada ya mvua kuwa imeondoka, na jinsi ambavyo tunaona kwa leo, lakini bado yenyewe ina majani ya kijani na pia iko tayari kwa ajili ya kuvunwa, na ikishavunwa ina nafasi tena ya kuweza kutoa maua na kutoa mbegu tena, na itavunwa mwezi wa 8, wa 9, wa 10 mpaka wa 11. Hili zao ni zuri sana na pia linarutubisha udongo kwa sababu lina mizizi yake inaenda mbali sana kwa ajili ya kutafuta maji. Kwa hiyo linahakikisha kwamba udongo ule hauzuii maji yasipite, na pia lina nafasi ya kurutubisha udongo tofauti na mazao mengine ambayo yanachukua madini bila kurudishia chochote kwenye udongo. Kwa mbaazi ni zao zuri sana.
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa shirika la DASPA linalojishughulisha na masuala ya kilimo kwa kutuletea elimu ya zao la mbaazi. Kama tunavyojua, baadhi ya wakulima walikuwa wanaelewa zaidi yale mazao mengine, mazao ya nafaka, lakini pia kwa leo tumetambua kwamba pia katika zao la mbaazi kuna fursa, kwa sababu wanapolima itawaongezea kipato na kukuza uchumi ngazi ya familia. Asante.
Tupo hapa, wananchi wamehamasishwa juu ya matumizi sahihi ya mbegu bora kwa ajili ya kuongeza kipato cha kaya, kwa sababu sio kila mbegu inayotumika ni mbegu bora, zingine ni nafaka. Kwa hiyo wakulima wamehamasishwa zaidi kuhusu matumizi ya mbegu bora, hasa kwenye hili zao geni ambalo ni zao la mbaazi. Wakulima watumie mbegu bora zaidi kwa ajili ya kuongeza kipato chao cha kaya. Asante.
Nina furaha sana kuwapata wageni hawa kuja kutuelimisha kwa ajili ya kilimo ya mbaazi na kunde, na ninaomba waendelee kututembelea na kutuletea mbegu ili tuanze kulima hicho kilimo cha mbegu na kunde. Asanteni.
Nashughulika na kilimo cha mahindi, mtama na kunde. Nashukuru kwa masomo tuliyopata leo hii, kwamba ningeomba tena siku nyingine waje watuelimishe ili tuweze kuendelea vizuri katika kilimo cha mazao namna hiyo. Asanteni sana.
Nimefurahi kuwapata wageni wakuja kutuelekeza masuala ya kilimo cha mbaazi, uwele na kunde, na naahidi nitajitahidi, ingawa yatakuwa labda mashamba ya kukodi, nitakodi, nitalima hata alau nusu ya mbaazi na uwele. Asanteni.
Lakini wale wa bibi zetu wale, kwa sababu walikuwa wanakula uwele, walikuwa wanafika hata 50, 50 na kitu hivi, anashika mimba na zao. Kwa sababu faida ya uwele, una dini moja inaitwa silicon ambalo huwezi ukapata katika mmea mwingine wowote. Unafanya mtu asizeeke. Mtu asizeeke. Kwa usipozeeka maana yake kwamba unao uwezo wa kuendelea kama kwa mwili wako unakuwa na huruka ile ile ya tangu mwanzo. Kwa faida ya uwele ndio hiyo. Ndio maana unakuta hapa Dodoma, Singida, unakuta kibibi kizee bado kiko kinatembea. Babu anatembea. Sehemu zingine jomba wanamlaza, wanamuinua. Unaelewa hiyo? Lakini Dodoma uwele ulikuwa na nafasi hiyo na Singida. Sasa hivi watu tunasema lami. Lami utakulaje lami? Yo. Sio lami hiyo. Hiyo ni grease. Ukiingia mwilini ni grease. Gari linaweza likaenda bila grease. Sasa kwa nini tunaacha vitu kama hivi? Tunakosea. Sawa. Sentimita 100. Na kati ya shina na shina ni futi 1 pia unaweza kutumia au ukaenda sentimita 50. Sawa. Umeelewa? Kati ya mmea na mmea. Yaani futi 1 kwa mfano kama hapa kidogo tu ni shamba lingine, lakini ni sehemu hii hapa. Mmea huu ungekuwa hapa. Sawa. Ni sentimita 50 au futi 1 kama udongo wako utakuwa unatunza unyevu na rutuba yako ni kubwa, Futi 1. Na pia unapoweka kwa mfano hii mbaazi unataka sasa kuchanganya na zao jingine, nafasi lazima iwe pana, utakwenda sentimita 150 kati ya mstari na mstari, na hapa katikati utaweka kama alivyofanya bibi Sara. Hapa katikati unapanda zao jingine. Kwa nini? Nitakuja baadaye kwa nini tunasema upande na faida ya hii ina faida gani kwenye udongo. Ukija kunde, kunde